Naitwa Jabiri Omari Makame, ndiye mkuu wenu wa mkoa wa Songwe ambaye hivi karibuni Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameniteua kuja kujumuika nanyi kwenye jukumu la maendeleo ya mkoa wetu wa Songwe. Sasa mara baada ya kuteuliwa leo hii, halmashauri ya Tunduma imepata fursa ya kunipokea kwa mara ya kwanza kuja kujitambulisha. Na nilipofika hapa Tunduma, ninyi ndio mmepata hiyo bahati kwa mara ya kwanza kabisa katika mkoa wa Songwe. Nyie ndio mnapata fursa ya kuweza kumfahamu mkuu wenu wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo nimesema nifike hapa, tuna kama alivyosema kwamba tunaangalia mipaka yetu, kwa sababu jambo la kwanza lazima nijue kwamba mkoa huu ambao unauongoza umefika wapi, mipaka yake ikoje. Kwa hiyo tumeangalia hapa eneo la mpaka, lakini tunaendelea na kuangalia na maeneo mengine. Tunakwenda pale kwenye kituo chetu cha pamoja cha mpaka cha Tunduma kwa ajili ya kuangalia hali ya utoaji wa huduma, lakini hali kadhalika tunaangalia miundombinu yetu ya barabara ambayo inasababisha changamoto kubwa ya foleni katika mji wetu wa Tunduma. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba tunachukua hatua madhubuti ya kuweza kutatua changamoto zilizopo ili kurahisisha shughuli za biashara ziweze kufanyika kwa haraka, kurahisisha ukuaji wa uchumi, lakini kuwarahisishia hata shughuli zenu ambazo mmekuwa mkizifanya za kila siku za kujitafutia kipato. Mwisho kabisa nimalizie, serikali inatengeneza fursa kwa ajili ya vijana. Tunatengeneza fursa kupitia halmashauri, tunatengeneza fursa kupitia serikali kuu. Nilikuwa naongea na mkurugenzi hapa, anasema mwaka uliopita wa fedha ambao umeisha tarehe 30 ya mwezi wa 6, halmashauri ya mji wa Tunduma imetoa fedha kwa ajili ya kukopesha vijana, kukopesha wanawake, kukopesha na watu wenye ulemavu. Karibia bilioni 4 zimetolewa kwenda kwa makundi yakiwemo makundi ya vijana. Lakini mwaka huu pia wanatarajia kutoa fedha zaidi ya bilioni 4. Fedha hizo zinakwenda kwenu vijana, zinakwenda kwa wanawake, lakini pia na watu wenye ulemavu. Sasa niwaombe, changamkieni hizo fursa. Kwenye kata zenu ambazo mnazoishi wako wataalamu wa maendeleo ya jamii. Kwenye halmashauri pale wako wataalamu wa maendeleo ya jamii. Changamkieni hizo fursa, muweze kujiunga katika makundi, muweze kupata hizo fedha, muweze kufanya shughuli za kujitafutia kipato na kuweza kukuza uchumi wenu. Lakini kubwa zaidi, Tunduma sasa hivi imebadilika sana. Miaka 10 iliyopita sisi tulikuwa tunaisikia Tunduma ni Tunduma ya vurugu, Tunduma ya mivutano. Lakini sasa hivi Tunduma ina amani. Sasa tuendelee kudumisha huu utulivu, tuendelee kudumisha hii amani tuliyokuwa nao katika mji wetu wa Tunduma, kwa sababu panapokuwa na utulivu, panapokuwa na amani, ndivyo tunavyoweza kufanya shughuli zetu za maendeleo, si ndio? Ninyi mpo hapa, naamini kila mmoja akatoka kwenye sehemu yake ya kufanya biashara, kwenye sehemu yake ya kutafuta kipato chochote. Kama kungekuwa na vurugu hapa, wote hapa msingekuwa mmekaa mnatafuta nini? Mnatafuta kipato. Wote nyinyi mna familia, mmetoka nyumbani, mnategemewa. Kuna wengine wanawake hapa, kuna wengine wana watoto, kuna wengine wana familia, baba mama anafanya nini? Anatutegemea. Kwa hiyo amani na utulivu ndio msingi wa kuweza kutusaidia kujitafutia kipato. Mimi kama kiongozi wenu, kijana mwenzenu, niwaombe tudumishe amani, tudumishe na utulivu, hususan katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumchagua mbunge wetu wa jimbo, lakini kuchagua madiwani wenu. Na ninyi ni watu muhimu sana kushiriki katika uchaguzi. Akikuambia mtu ufanye vurugu, mwambie hapana. Vurugu itasababisha mimi nisiweze kujitafutia kipato cha kuweza kuendesha maisha yangu. Kwa hiyo amani ndio msingi wa maendeleo yetu. Baada ya maelezo hayo, mimi niwashukuru sana, niwatakie shughuli njema na niwafikishie salamu za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana wananchi wa Tunduma na anawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kujenga uchumi wetu na kujitafutia kipato. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!